Na kusababisha vifo na majeruhi. Tukio limetokea tarehe 2 mwezi wa 6 2021 saa 10:50 alfajiri katika kijiji hiki cha Buyubi iliyoko wilaya ya Shinyanga katika barabara hii ya Kahama Tinde, ambapo gari lenye namba za usajili SRC 3 aina ya Man Diesel Bus kampuni ya Classic linalofanya safari zake kutoka Kampala kwenda Dar es Salaam likiwa linaendeshwa na dereva aitwaye Maxon Mkuru ambaye alitoroka baada ya ajali hii kutokea. Ni mkazi wa Mbeya. Basi hilo liliacha njia na kupinduka na kusababisha vifo vya watu wanne, lakini pia limesababisha watu kupata majeraha ya kudumu watano na wengine majeruhi 15 walipelekwa katika hospitali ya Bugisi iliyoko eneo la Didia, kwa hospitali ya rufaa ya Shinyanga, bado wanaendelea kuchunguzwa afya zao. Waliofariki katika ajali hii kama nilivyosema awali ni wanne, ambao majina yao ni Wada Yusuf Mohamed, yeye ni Mshirazi na ni muuguzi mkazi wa Pemba. Mwingine ni Josephine Joseph Mkinga, ana umri wa miaka 37 na ni mkazi wa Dar es Salaam. Mwingine aliyefariki ni Nasolo Juma Hamis, ni Mshirazi, muuguzi na ni mkazi wa Fuoni kule Zanzibar. Aliyefariki mwingine ni Rehema Haji Juma, ana umri wa miaka 55, naye ni Mshirazi, ni mkazi wa kule Unguja. Majeruhi waliopoteza baadhi ya viungo vyao kama nilivyosema ni watano. Wa kwanza ni Njama Hassani, yeye amekatika mkono wa kushoto, katika mkono wa kulia. Majeruhi mwingine ni Twalibu, amejulikana kwa jina moja Twalibu, yeye amekatika mkono wa kushoto. Wanne Fatuma Kes, yeye amekatika mkono wa kushoto, na wa mwisho ni Saada Manga, yeye amekatika mguu wa kushoto na amevunjika mkono wa kulia. Miili ya marehemu ipo imepelekwa imehifadhiwa hospitali ya rufaa Shinyanga, na hawa majeruhi wanaendelea na matibabu hospitali ya rufaa ya Shinyanga. Lakini pia nitoe wito kwa madereva kuendelea kuendesha vyombo, waendeshe vyombo vya moto kwa kufuata sheria za usalama barabarani na waache kabisa kuendesha vyombo vya moto kwa mwendo kasi. Asanteni sana waandishi wa habari.